Wuo. Songa songa, malizia, mimi ndio nimekupatia nafasi. Hataki kuongea.
Sawa.
Songa songa peke yake. Songa songa, malizia.
Nataka kuongea na Ruto. Mr. Ruto, mimi nimerudi. Naitwa Kennedy Songa Songa. Hiyo ndiyo jina yangu. Iko kwa ID. Mimi sitaki kazi. Na mimi nataka kusaidia wa vijana kama sisi. Wa vijana wadogo, wa vijana wale wako na 35 years and above, hujafika 50 bado unaweza kupewa kazi na serikali. Ruto kama ako kwa hii kiwanja, Ruto mwenyewe alisema hivi, akibeba Biblia na weke chini, hakuna mtu atarusa mawe tena hapa. Watu wanarusa mawe, ana warusi. Watu bado wanarusa mawe. Ruto anadanganya watu ati atapewa vijana kazi. Ukiingia kwa ofisi unapata mtu, watu wamefika 50 years and above ndio amepewa kazi, 60 years and above ndio amepewa kazi. Mpaka siku gani wa vijana tutalia? Saa hii nilisema jana, saa hii fee ya university one year ilikuwa 73,000 hapa Lower Kabete, saa hii ni 250. Kwani mtu kama wewe unauza peremende, unauza dawa ya kunguni, uko na hakika utasomesha mtoto yako? Uko na hakika mtoto yako ataenda shule? Mtoto amepata A plane, utakaa na yeye kwa mlango. Mtoto amepata B plane, utakaa na yeye kwa mlango. Mtoto amepata B minus, utakaa na yeye kwa mlango. Sababu gani? Gachagua pia alisema mtoto yake asome, aende wapi, apate grade gani? Kazi ni mjengo. Bibi yake anafanya mjengo, mtoto anafanya mjengo, baba anafanya mjengo. Kwa hiyo nyumba kuna future. Unapata kama mtoto ako na 30 years, baba anaenda kwa mjengo ako na 45 years, mama ako kwa mjengo ako na 40 years. Na hao wote ukiangalia mtoto amechapa kuliko mama na kuliko baba. Sababu gani? Ukienda kwa mjengo wanakuweka kwa position ngumu kulingana na age yako. Kulingana na age yako ndio unapangwa. Kama bado uko na nguvu kama mimi hivi, utabeba kokoto. Kama bado uko na nguvu kama mimi hivi, utabeba mawe. Kama we ni mzai uko na 60, watakuweka kwa mchanga. Ukirudi kwa nyumba, hata utamwambia mama, mama ako na 40 years, atawekwa kwa maji. Sasa kila mtu, mama amelipwa 600, mtoto 600, mama 6, baba 600, hiyo ni 1800. Na wamechoka wote. Ndiye nasema baba hata atamwambia mama angalia pande hii, hatamwambia. Ana hata appetite ya kuona mama kwa bed juu ya kazi ngumu. Na huyo baba utaona mjukuu yako, hautaona mtoto yako amemaliza nguvu zote kwa jua kali. Na ukiangalia TV utapata kama mtoto ya Ruto ndiye ako pale mbele, yeye ni minister na ulimshinda na grade. Alipata B minus na yeye ni minister. We ulipata A plane na unajenga barabara, unajenga nyumba ya mtu, umevaa matambara, unauza mboga, unauza dawa ya mende. Sababu gani? Wamelalia kazi. Lazima tumwambie hao ukweli. Nikimalizia, Wajaluo, watu wanasemanga kuna umbwa huyu anaitwa kutoka Suba, anaitwa Mondi, alisema yeye hata bila Raila anaweza. Nataka kumwambia hivi kijana, kama unataka kutoa boma yako Luland, unaangalia kuna nini kwanza, uko na nini kwanza ndio utoe boma. Hakuna mtu anaweza toa boma na una bibi. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo kubwa. Kwani utalala peke yako? Huwezi toa boma na una bibi. Hiyo ni Luo. Eric Omondi huyu anaitwa Kalori Omondi, sijui Karoli, sijui ni nani, mbunge wa Suba South, mahali nani alikuwa John Mbadi, anasema yeye anaweza bila tiketi ya ODM. Nataka kumwambia hivi, ukisashika makende zako zote imejaa mkono zako, baba jaribu. Kama wewe ni mwanaume Omondi, kama wewe ni mwanaume, mimi Kennedy Songa na kumwambia tu kweli. Unasema wewe unaweza compete na Raila Amolo Odinga hapo Nyanza. Kama wewe ni mwanaume, Step down kesho. Alafu Raila Amolo Odinga aite by election. Kama we mwenyewe utamanage. Hata mimi Raila atanitoa tu hapa. Aende asome Kennedy Songa Songa tosa. Nitakushinda kweli kweli. Nitakushinda. Jaluo gani yako na njaa? Siku gani umeshaona Jaluo akiuza wananchi? Angalia Mark Nyamita ameuza watu wa Uriri. Angalia huyo umbwa ameuza watu wa Suba. Angalia ule wa game ameuza watu wa game. Hata siku hizi at least hakuna Mkamba ameingia kwa UDA. Hakuna. Ama kuna mmoja ameingia, sijui. Alfred Mutua hiyo sio kazi, hata ile kazi yake hakuna kwa constitution. Wakamba wameshikana vile walikuwa wameshikana. Hadi saa hii, hati huyu comedian ameingia kwa UDA. Mpaka siku gani tutalia? Nataka kumwambia watu hivi. Nyanza Raila Amolo Odinga ni bado atanyamba, upende usipende. Kama hutaki ama. Kama hutaki ama. Ingia Uganda, pinga Raila na huko. Lakini kama bado uko Nyanza na Raila Amolo Odinga hako, akisema left in left. Na after Raila Amolo Odinga, kwani tunajua kuchagua? Kwani kama uko na matanga, bwana yako amekufa na mtu uko naye karibu unachukua ama ni aje?
Songa malizia.
Unachukua shemeji. Sisi Wajaka tunasemanga hivyo, chukua shemeji. Utamuita shemeji waje ukaa peke yako, mimi niko hapa.
Malizia huyu amalizie huyu.
Ndiye namwambia hivi, shemeji tuko naye karibu. After Raila Amolo Odinga ni Babu Owino. Ukipenda ama tena Kenya. Hey. Na kitu tunajua 2032 ni kubaya. Watu wamezoea Raila Amolo Odinga anapenda Kenya, akipanga maandamano anasema wacha tuongee. Lakini Babu akipanga hivi atasema atapiga tu firimbi, hakuna bao tano. Na natamani sana tupatane Mureba Demani chungwa kwa debe 2032. Utajua ujui.
Bwana kabla.